Tajiri.
Habari ya kazi.
Aisee kwema.
Za siku ngapi ngapi hizo?
Ah, namshukuru Mungu. Karibu.
Asante.
Mzigo leo upo, unaona?
Bwana Jeneli, leo naona mali mpya.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Sijui umetoa msitu gani leo.
Yaani kwa ile kazi yako mbao za leo. Ah, bana hebu angalia kitu kama hiki.
Sasa bwana, leo nimekuja na habari mpya.
Ndio.
Huwa nakujaga na keshi, lakini leo sina kitu, nataka unikopeshe.
Ah. Sasa wewe unajua huu mzigo umeingia leo.
Mnaniokoe bana, wewe unaniokoaga. Saidie tu ndugu yangu. Lakini
Alafu sina kila kitu mfukoni. Sasa mimi nitakula nini leo shehe? Kwa hiyo inatakiwa ujitahidi basi hata nusu upunguze.
niokoe bwana.
Kwa hiyo unachukua ngapi?
Saidie tu ndugu yangu. Hii ngoma hii baba ni
Hapa ni wewe mwenyewe unachukua. Kuna hii hapa kama hii unaiona. Hii inakutosha kwa shughuli yako. Eh?
Bosi bosi.
dogo.
Sasa nakuaje bosi?
Safi dogo kweli.
Kwema. Vipi bosi? Naona leo umekuja bila taarifa.
Leo nimeona nije tu mimi mwenyewe.
Sasa cha kufanya mimi nitakupa mzigo.
Ndio.
Utalipa baada ya siku ngapi?
Naona leo nipige pige, kesho kesho kutwa, ina maana baada ya siku 3.
Baada ya siku 3. Ah, uhakika?
Yaani uhakika kabisa.
Sawa. Nitakupa mzigo. Kwa hiyo hizo siku 3 ziwe uhakika.
Yaani ni uhakika, yaani usiwe na shaka kabisa.
Kabisa.
Kwa bosi tunatoa ngapi?
Sawa.
Yaani hapa
Sasa ngoja dogo akutolee. Dogo mtolee mbao ni.
Bosi tunatoa ngapi?
ngoja sasa niangalie.
Mwache kwanza apime kwanza.
Hii sawa, hii.
Hii hapa iko sawa.
Hii sawa. Hii yenyewe hata bila kupima.
Nakuuzia vitu vizuri leo.
Nyingine?
Kwa kweli leo nafikiri naongea sana.
Kwa hiyo uwe mkweli hapa.
Hii leo ni kwangu.
Uwe mkweli bana hapa.
Hizi tunatoa ngapi?
4 4 4.
Tunatoa 4.
Hizo 4.
Hiyo hamna hiyo. Hii weka huku. Hii hapa hii.
Hii hapa.
Hii ndefu angalau.
Sasa kwa kutana marehemu mrefu bana.
Sasa kwa tunakutanaga na marehemu warefu. Sasa unakuja kujikuta ndugu yangu.
Eh.
Unakata paka inabidi tena uunge. Lakini ukiwa na urefu hivi, unamweka tu fresh.
Sasa.
Kana tura.
Sasa.
Hizi naona tumeshafika hizi.
Hizo tayari. Hapa. Yaani leo babu.
Eh.
Sijui umetoa msitu gani?
Ah, wewe mbao za leo hizi. Hizi mbao nazikubali. Yaani kama leo ningekuwa na nyumba, ningechukua kwenda kujengea.
Au tajiri yangu huyu bana. Ananichangia sana bana.
Unaona mpaka na katoto kangu kenyewe kamesha choka.
Hizi tunachukua ngapi?
Maisha.
4 4 4.
Niambie ndugu.
Fresh. Yaani wewe kafanye kazi kwa amani. Amani kabisa.
Nashukuru, nashukuru. Yaani babu nakuaminia sana. Hiyo.
Sasa bosi, hizi mbao tunazifanyaje?
Okay, sasa dogo, hii moja papi.
Naam. Hii moja papi.
Alafu hii hapa chani katikati.
Hiyo mchana katikati.
Alafu hizi mbili kama kawaida njia mbili mbili, sawa?
Naam. Hizi njia mbili mbili.
Kama kawaida yake.
Sawa, hamna shida.
Hizi zenyewe kama kawaida zinajulikana na katikati.
Sasa bosi, vipi kuhusu hela malipo yangu?
Ndio. Nakupa buku.
Hapana, huku nakataa bwana. Wewe niongezee 1500.
Muongezee dogo.
Iwe 2500.
Hiyo 2500.
Dogo bana, dogo.
Sio jana kwa usafiri katoroli pale.
Fanya hivi nitakupa 2000 jero tandai.
Ah. Basi sawa, hamna shida. Ngoja tufanye.
Sawa dogo wangu. Wewe ni wangu. Ambaye utaniongeza hamna?
Ah. Hey. Bosi wangu, muongeze mbao nzuri hivyo na mbao nilizokupa nzuri, alafu mbao zenyewe mkopo.
Ngoja nipambanishe mwanangu.
Wewe nenda tengenezee marehemu huko watu upate hela.
Kama kawaida. Nakwambia. Ngoja ni wai wai mtu wangu.
Wewe sio mtu mzuri wewe. Na utazikiwa humo humo.
Vipi? Hamna aliyegusagusa hapo mbao?
Ah, wamekuja wakagusagusa tu lakini hawajachukua.
Ah, leo hali ya leo naona imekaa kiaina aina.
Bado asubuhi. Subiri, ikifika jioni tutajua mambo magumu.
Mbona hujapiga piga? Naona zimepungua.
Nipiga wapi? Nimeuza tu pisi 6 za majeneza tu hapo.
Ah, inatosha.
Basi. Ndio hivyo.
Inatosha sana.
Yaani light ningekuwa na mbao mpya mpya ningetamani iweke juu. Hapa labda watu wangekuja kwa wingi. Lakini sasa hivi wakiangalia wanaona kama kukuu. Unaona za kwako zinavyong'aa.
Ah, sasa zinang'aa rafiki yangu hata haziendi.
Ndio maana nimekwambia riziki lako Mungu anajua, pengine labda jioni. Sasa kashangaa jioni fursa ikateke ikachukua zote.
Sasa mimi mwenyewe nimechelewa tu, ningepata hela hapa.
Vipi huko? Mbona umechelewa sana?
Ah, kuna mambo fulani hivi ya wanafunzi, si unajua?
Kusomesha hiyo.
Ah, yaani ukiwa na familia bana.
Kwa nini sasa unasomesha kidato cha ngapi?
Si ndo ameingia kidato cha kwanza?
Kale kabinti. Kale juzi juzi tu mama yake anakabeba anakuja nako hapa.
Ah? Unaona juzi juzi miaka inakimbia
Watoto wanakuwa haraka.
sana.
Ah, bro Manga.
Niambie.
Waje?
Shwari.
Ah, kwema. Naona bado ametulia.
Fresh.
Fresh bro, nakaje?
Hey.
Sasa bro Manga, hivi unadai shilingi ngapi vile?
48.
48. 48. Sawa. 1, 2, 3. Hii hapa. Inakuwa ni shilingi 40,000 na ngapi? 49. Naomba change.
Sasa saidia, sasa sina change hapa.
Ah, bro Manga, hiyo hela yenyewe mimi ndo nategemea kwenda kula sasa siku ya sasa hivi hapa mchana huu. Sasa nitaifuatilia tena jioni.
Haya, katafuta sasa.
Huo unaacha hata wakati mwingine bwana, hizi change bro Manga vipi?
Hizi nimekwambia tafuta change.
Haya bwana, hamna shida. Ngoja tafuta change.
Okay. Dogo na yeye anapenda pesa.
Ah, ndio mfumo wa maisha uliopo.
Kwa unaona change nani faida yenyewe hapa kieleweki.
Manga. 48,000 unasema ndogo?
Kwa unaona faida iko wapi?
Hapana Manga.
Ningebeba hata mzigo kwa kutumia guta, sio kwa kutumia toroli.
Yaani kwa hali ya sasa hivi unasema 48,000 ndogo. Usidharau.
Ila ni kweli bilioni kaniokoa, nisingekuwa yeye hata hii chai nisingekunywa.
Ah? Bilioni. Bilioni huyu huyu wa majeneza.
Toka hata ule Mwanza nimekwambia nimepeleka kwenye majeneza.
Unajua bilioni namdai. Alikuja akachukua hapa mbao, akaniahidi baada ya siku 3 ataniletea hela yangu. Mpaka sasa hivi ni wiki. Hajaleta hata shilingi 100, afu nikimpigia simu anazingua.
Inawezekana labda penye na mteja namsubiri. Si unajua amechukua mbao sasa hivi. Unaweza kujikuta mteja labda anamsubiri amalize kazi, labda akuletee hela yako.
Hapana, hapana, ngoja mimi nimpigie simu. Mimi sijakubaliana na hili swala. Haiwezekana anakuja anachukua kwako mbao, afu mimi hela yangu hailipi. Na maana kumbe ananiletea dharau, si ndio?
Lakini si mteja wako wa kila siku.
Hapana. Bosi vipi? Halo? Nisikilize sasa kidogo. Halo? Halo? Kata simu.
Ndio maana nimekwambia labda yuko busy.
Hamna, hizi ni dharau. Ya Tanzania mimi mzigo nauchukulia nini? Na hiyo inavyozidi kulala ndivyo mzigo na wenyewe unavyozidi kudorora. Sababu hiyo hela na wewe mwenyewe unajua kwamba tunapokosa hapa hela mzigo hauingii. Sasa hii inakuwaje?
Ni mteja wako wa kila siku. Ndio maana ulimpa mbao mpya umekuja nazo juzi na ukamkopesha siku hiyo hiyo kwa sababu mnaaminiana.
Sasa Manga,
Wewe ni mteja wako, sasa shida iko wapi?
ndiyo ni mteja wangu sasa, na alivyonililia nilishindwa kumnyima, afu mzigo upo. Hivi kwa utamnyima mteja wako na mzigo anauona? Eh?
Unampa. Ndio maana nimekwambia ni mteja wako.
Ah, sasa hizi dharau. Kwa nini hiyo hela aliyokupa, kwa nini asingelipa deni? Kwa hiyo keshaona lile deni kwamba ngoja ngoja huyu kwanza asubirie subirie. Haya, hamna. Siwezi kukubali upumbavu wa hivi. Siwezi kukubali.
Unaona?
Nilikwambia hapa kachana huyu. Wewe si unaona?
Haya ndio mimi alinifanya nikaacha kubeti.
Wewe na wewe una akili. Unaachaje kubeti sasa mjini?
Pressure, unaweza ukalala na pressure hapo.
Unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. Unaona hapa imechana moja.
Wewe ulishakula hata laki.
Silikuwa nimempasua. Yaani siku ile nagawa soda wewe kuwepo hapa sasa au?
Sasa kwa 70.
Ilikuwa 70, laki na 80. Mambo vipi? Oi, ni aje?
Swali baba.
Tupo Jeneti.
Salama Jeneli, tupo bwana.
Naona.
Leo umetutimbia au?
Ah, nimekuja kuwapa hai.
Eti.
Ila kikubwa na shida na huyu bwana. Mwanangu.
Lamani gani mzee baba?
Ah, fresh.
Tupo.
Tupe ramba.
Ah, hamna ramani.
Tupo bwana Jeneli.
Ila nina shida na huyu.
Karibu sana.
Nipe ramani mzee baba, kama ni mchongo nini?
Haina shida, haina shida.
Si unajua tena.
Vipi? Ase, karibu sana Jeneli.
Asante baba. Sasa vipi kuhusu deni langu?
Na ndugu yangu, bado mambo yamebana. Yaani kila nikipambanisha napeleka shule, nikipambanisha kura, yaani bado mambo yamekata. Nivumilie tena kwa muda mwingine jamaa.
Mambo magumu, si ndio? Mambo magumu, si ndio? Yaani mambo magumu, unapita kushoto, unakuja unachukua mbao kwa manga, unakuja unafanyia kazi yako, alafu unakuja kunyereza utumbo eti mambo magumu, si ndio?
Hayo mambo mengine yaache bwana. Tuzungumzie ya kwetu nani bwana Jeneli.
Ah, hebu nisikilize. Nisikilize bana. Hebu cha kufanya, hebu ingia mfukoni unipe hela yangu niondoke. Kama hutaki zali lolote lile.
Sasa sikia Jeneli, naomba wiki hiyo moja sitofanya kosa tena. Nakuomba. Mbona hutaki kuniamini?
Sikia, wewe huwezi kukosa hela wewe.
Sina kitu Jeneli, angalia, sina kitu.
Wewe huwezi kukosa hela bana. Hebu chomoa hela yangu unipe niende. Vipi? Unataka kuniletea mauzauza, sawa?
Hebu niamini kwa mara nyingine, nipe angalau wiki moja tu.
Siwezi kukupa wiki moja wala ngapi. Zimeshapita wiki tulioahidiana siku tatu zimeshapita. Nipe hela yangu niondoke.
Sina kitu.
Jamani, hebu oya Jeneti.
Umesikia? Bajaji! Oh, bajaji njoo.
Jeneli
Sikiliza.
Sikia kwanza.
Sikiliza tano. Huyu rafiki yako ni mtu mpuzi sana huyu.
Babu oya.
Eh?
Hilo nao unalipa babu. Uswahili wa nini rafiki yangu? Si tunauza kabisa. Unaona?
anajua sinaga matatizo, lakini leo amekuja tofauti.
Bosi niko hapa. Mjo.
Leo amekuja tofauti Jeneli, niamini.
Mshika hapo tuweke kwenye bajaji.
Sikia.
Ah, sio nikuamini. Siwezi kukuamini kwa sababu tayari umeshanizunguka. Hebu beba tuweke kwenye bajaji.
Hapana Jeneli, ulipofikia ni sehemu jamani.
Bosi.
Kweli. Hii ndio
Kuwa muelewa.
Unasikia?
Jamani,
naitegemea.
Kuwa muelewa.
Bosi.
haya.
Vingine vyote ni vidogo vidogo, hii ndio nategemea.
Utakuja ukomboe kazi yako. Utakapoleta hela yangu utachukua kazi yako.
Lakini bosi,
Vipi? Mbona unataka kunitapeli? Hebu beba huko tuweke kwenye bajaji.
tunapeleka wapi?
Tunapeleka Tafiko. Ya.
Tafiko pale pale.
Ndio.
Sawa.
Shingapi?
Utanipa tena?
Ah, 10,000 hamna. Takupa 7,000.
Tajiri fanye 8,000.
Aya, sawa.
Hebu sikiliza. Kama mwili iko pale, tunapeleka mararoni au kama tunapeleka kwanza kanisani? Mimi niko vizuri kabisa, yani bajaji yangu kama unavyoiona iko vizuri, ina nguvu.
Sawa.
Hata kama watu 200 mle kwenye bajaji wanaingia.
Ni sawa, nimeshakuelewa. Pale Tafiko hakuna msiba wala hakuna nini. Sawa eh? Huyu bwana namdai hela yangu. Sawa? Sasa kunilipa imekuwa shida, tuliahidiana siku hizo siku tatu.
Tatu.
Sasa baada ya siku tatu zimepita wiki hajanilipa. Sasa ndio maana nataka nibebe mzigo wake na yeye ili aniletee hela yangu, ili asikie uchungu na usikia mimi. Sijui unanielewa eh?
Sasa Jeneli na wewe ndugu yangu. Sawa, wewe tuliza. Sasa hebu tuulizane sasa Jeneli, wewe tunauza mbao, unaona? Sawa, bajaji atapeleka utamlipa, unaona? Wewe unafikiri pale kwenye kazi yako nani atakuja kununua mbao? Kama ukiweka jeneza pale. Unaona?
Mwambie jamaa.
Unajitia mikosi
Hebu vitu vingine rafiki yangu tuwe tuna nani? Sasa utalipeleka pale. Hii sio sanduku la nguo kaka. Unaona? Labda kama umepata dili huko sawa, mwelewane aishe, upeleke mlipane.
Lakini mimi kwa nataka roho imuume.
Chukua hela. Sawa, roho itamuuma kwa kuwa kashaingiza gharama za mapambo na vitu vingine, lakini itakuja mbaya kwako zaidi, utapeleka nyumbani.
Unajua
Unaona, na ukiweka pale ofisini atakuja kununua nani mbao pale? Sio sehemu ya kuuzia majeneza.
tajiri, watu wanaogopa.
bado aingia akilini. Ah, nisikilize.
Tulia.
Sikia, kipindi tunaelewana huyu hukuwepo.
Sawa,
Huyu jamaa anadharau. Wewe unataka nini mwanangu? Nipe langu sasa. Ah, nipe langu.
Jeneli unakuja kweli hatua hii kweli Jeneli kweli jamaa.
tulia babu.
Lakini bosi, sikiliza, ni kweli kabisa mimi naitaka hii pesa, lakini hebu shusha kwanza hasira zako. Ni kweli unadai pesa yako, lakini hebu wewe waza hii jeneza ubebe ukaweke pale kwenye mbao. Ni kweli ni mbao, lakini ukaweke pale, unajipa mikosi. Sawa, eh? Unajipa mikosi, watu wanaanza kukufikiria huyu jamaa amefiwa, huyu jamaa labda Ndagu. Sasa uoni kama unajipa mikosi wewe?
Ni kweli.
Tajiri, haya ni mambo ya kuzungumzika. Hebu kaeni chini mzungumze, mnayamaliza. Mimi sidhani kama hichi kitu unachokifanya kiko sahihi.
Mambo haya, unaona?
Aya, wote nilipe langu lini?
Yaani
Hapo sasa ndo
Hapo sawa.
ndio maneno ya kuongea sasa jamangu.
tuzungumze hapo.
Kweli unakuja na jaziba kiasi hiki jamangu, kweli tumeteseka wote na wewe.
Unaona?
Unaniumiza jamangu, unaniumiza.
Unanilipa langu lini? Mimi sitaki tena discussion hapa.
Bosi, mimi nadhani nyinyi kaeni.
Wapo hapo jamaa wangu, tunashukuru.
Dogo, asante bana.
Mi eba ni kweli.
Asante, Mungu akulipe.
Bana na wewe lipa deni.
Nitalipa ndugu yangu,
Yaani kikubwa nyinyi muelewane tu. Hayo mambo ya kiume.
Oya, unamlipa lini?
Sasa mimi naona kwa sababu hili sasa naona kwamba tutafika pabaya. Naomba nikuahidi kwa mara ya mwisho na sitokosea hata chembe ya kosa. Naomba unipe wiki mbili tu basi.
Unasemaje?
Wiki mbili tu.
Hivyo ana akili huyu kweli?
Wewe na wewe.
Una akili timamu wewe?
Lakini na wewe tunaidi wiki moja rafiki yangu.
Wewe wiki mbili. Eti. Wewe sasa hivi zimekuwa wiki mbili.
Hebu fanya kitu kimoja. Jitahidi upambane. Uone jinsi gani unaweza kumlipa. Wiki mbili babu, umemwambia wiki.
Wiki mbili.
Hebu jitahidi. Kopa hata kwingine ulipe basi.
Hapana bana.
Unajua nini? Unatuchafua. Sio kama unafanya hivyo kwa sababu kwamba sisi tunauza hizi mali. Mtu aweza akashika kidhibiti akaenda kutunza kwake. Hebu tufanyeje?
Kabisa.
Mlipe, jitahidi tu mlipe baba.
Kwa kweli kwa hili sitokuangusha.
Kabisa.
Niamini tena kwa mara niamini kwa mara nyingine ya mwisho.
Wiki moja. Wiki moja. Leo ni Jumapili.
Ndio uhakika ulikuwa
Mpaka kufika Jumapili hela yangu hiyo inapatikana.
Hata wiki moja na nusu sio mbaya.
tunakaa mchezo, ndio maana siwezi
Wewe naona
Labda akamchezo
tunakaa mchezo. Siwezi kujua hii wiki ni mimi au wiki ya
nisikilize bana, leo ni Jumapili. Kufika Jumapili hela yangu hiyo imepatikana.
Anyway, tajitahidi Jeneri.
Acha kuniletea upumbavu. Wiki moja.
Tajitahidi. Asante Jeneri.
Ndio.
kidogo mbali, kidogo mbali.
Acha kucheka ndugu yangu, acha kucheka.
Nishakwambia hizi pigo za uswahili Swahili wewe unaachana nazo, unalipa. No. Wewe unakopa mzigo hata afu unaenda kununua kwingine unatoa kesho, atakuja kunyonyoe.
Sasa angebeba huyo mnyama mimi ningefanyaje? Hii ndio tegemezi. Yaani kidogo limwangukia hata miguu.
Sasa wewe na wewe hata wewe na hata ujifikirii.
Angeng'ang'ana, ningemshika miguu.
Ujifikirii hata lipeleka wapi sasa?
Wewe, hawa watu wa hivyo wanabeba.
Labda libomoe.
Anaenda kuchomea kuwasha hata moto.
Wewe na wewe unalipa. Sio kila kona madeni. Mama ntilio anadai mpaka mbao.
Ndugu yangu, hata kama wewe mwenyewe unajua kabisa mambo yetu yanakuwa sometimes unaweza kumaliza hata mwaka hujapata hata mteja.
Amna, hicho ni kiburi chako. Sema ni kwa kuwa unauza majeneza, ingekuwa unauza kabati au vitanda. Kitanda kingeenda au kabati ingeenda. Sema jeneza tu, tumemshauri jamaa aweza kalipeleka sehemu yote ile.
Wewe ulikuwa unafurahi waletewe jino lingine, nyama uendelee kula mwenyewe peke yako.
Inaweza kuwa haki yako kwa sababu na wewe bana uzingatii kulipa. Jitahidi mlipe Jumapili.